Taarifa tulionayo leo ni kuhusu aliyekuwa mkurugenzi wa TAKUKURU Edward Hosea ambaye tayari ameshashinda kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kwa kupata kura 293 kati ya kura 802 zilizopigwa. Lakini pia alifuatiwa na Flaviana Charles mwenye kura 223, Shehzada kura 192, Albert Msando kura 69 pamoja na Francis Stola ambaye alipata kura 17. Na hii ni kauli ya Dr. Hosea mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa TLS.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo ameruhusu uchaguzi uendelee kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, na ametupa uhai kuwepo katika ukumbi huu siku ya leo. Mungu siku zote tunamtanguliza. La pili, nawashukuru sana wenzangu wa TLS wote, na pia nawashukuru sana washindani wenzangu, dada yangu Flavian Charles, ndugu yangu Albert Msando, ndugu yangu Shedaz Wali na ndugu yangu Francis Stola. Kwa kweli mmetoa ushindani mkali. Uchaguzi huu haukuwa mwepesi. Uchaguzi huu kwa mara ya kwanza umeenda viral, sio tu katika ndani ya TLS, lakini katika taifa letu la Tanzania. Inaonyesha kiasi gani sekta au tasnia ya sheria ni muhimu sana katika maisha ya Watanzania. Watanzania wote wamekuwa wakifuatilia uchaguzi huu, na naishukuru sana kamati ya TLS ya uchaguzi na uongozi mzima wa TLS kwa namna ambavyo umeendesha uchaguzi huu. Naamini ulikuwa ni uchaguzi wa haki na huru. Nadhani itakuwa ni mfano mzuri wa kuigwa katika chaguzi zingine zozote katika mahali pengine popote. Sasa nije kwa nini mtizamo wangu kuanzia sasa tunaipeleka wapi TLS? Moja, kazi kubwa ya TLS ni kusimamia utawala wa sheria, mahakama zilizo huru na TLS iliyo huru. Huo ndio utakuwa mtizamo wetu na mwelekeo wetu kuanzia sasa, kwa kushirikiana na mamlaka zote zilizopo za serikali, ikiwa serikali yenyewe, bunge na mahakama. Tunaposema uhuru wa utawala wa sheria maana yake nini? Utawala wa sheria unaweza ukaugawa katika maeneo makubwa manne. La kwanza, kila mtu yuko huru na haki katika macho ya sheria. Sheria isibague mtu yoyote, kwa sababu huo ndo msingi wa uhuru na haki na utawala wa sheria. Mahakama lazima ziwe huru zinapotoa maamuzi yake, maamuzi yake yazingatie haki. Bunge linapotunga sheria zake, bunge lazima liangalie haki na utu wa Watanzania. Serikali inapofanya kazi zake izingatie utu na haki za Watanzania. Sisi kama chama cha Tanganyika Law Society, kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali, kazi yetu kubwa ni kuwatetea wananchi. Mimi kama rais rasmi niliyochaguliwa sitarudi nyuma. Ninaheshimu kazi kubwa iliyofanywa na wenzangu. Rais aliyepo sasa hivi ambaye anachukua nafasi yake, nampongeza sana Dr. Nshala na uongozi mzima wa TLS. Kwa miaka miwili wamefanya kazi kubwa na naendelea kuiheshimu kazi hiyo, na marais wote waliopita walifanya kazi kubwa. Rais hafanyi kazi peke yake, anafanya na wenzake. Kuna baraza la uongozi la TLS limefanya kazi kubwa, lakini ndani yake kuna secretariat. Nawapongeza sana secretariat kwa kazi kubwa aliyoifanya. Sasa Watanzania wategemee nini? Watanzania wategemee chama hiki kitaendelea kuwa wazi, yani transparent. Chama hiki kitawajibika, chama hiki kitawatetea Watanzania, bila kujali rangi, sura, umri, kabila na kadhalika. Kazi yetu ni kuwatetea Watanzania. Tutahakikisha kwamba tutasimamia na kuishauri serikali. Naamini serikali iliyopo madarakani, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ni msikivu, ni serikali sikivu. Na sisi nataka niwahakikishie kwamba serikali sikivu tutafanya nayo kazi kwa ukaribu mkubwa. Kuna mambo mengi ambayo yametokea katika nchi hii, tutaendelea kuishauri serikali na mamlaka zinazohusika. Sisi ni waungwana, hatutatumia lugha ya mapambano. Lugha yetu ni ya utu. Tutaongea na serikali kiutu. Ili usikilizwe na mkubwa, lazima ujue kuongea na mkubwa. Usipojua kuongea na mkubwa, mkubwa hatakusikiliza. Nitatumia uzoefu wangu ndani ya serikali, na najua serikali inavyofanya kazi, najua bunge linavyofanya kazi, najua mahakama inavyofanya kazi. Sisi ni wastaarabu. TLS ni wastaarabu. Tutaendelea kufanya kazi zetu kistaarabu. Tutapigania sheria, tutapigania haki, lakini tutazungumza kistaarabu. Mungu awabariki sana.